How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Unayemwona mbele yako ni mwanamuziki Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala ambaye ni Mama Paula. Mwanamama Kajala yuko bize kweli kweli na kucheza game, lakini pia Harmonize ambaye ndo baba mwenye nyumba naye yuko bize kweli kweli, anacheza game hapo. Mapenzi yamenoga kweli kweli. Hii ni dhahiri kabisa kwamba Kajala anampenda kweli kweli Harmonize kwa sababu the way ukimwangalia Kajala, ukimwangalia Harmonize, Kajala anaonekana kabisa amenogewa na penzi la kijana Makonde ambaye ni Harmonize, lakini pia Harmonize anaonekana kabisa na yeye amenogewa na penzi la mwanamama Kajala. Nimeona hapa kuna comment hapa ya Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, anasema kwamba kiukweli na nawapenda sana wazazi wangu wote wawili. Paula huyu anasema kwamba anawapenda sana wazazi wake wote wawili. Lakini pia ninaona hapa kuna comment hapa ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba kiukweli nampongeza mwanamama Kajala kwa kunogewa na penzi la Harmonize. Nimeona kuna comment hapa ya mwanamuziki Diamondplatnumz Simba Baba Lao anasema kwamba nawapongeza pia nawapenda sana Harmonize pamoja na Kajala kwa sababu Harmonize anampenda kweli Kajala, lakini pia Kajala anampenda mwanamuziki Harmonize. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba kiukweli Harmonize unampenda Kajala, lakini pia Kajala unampenda Harmonize. Comment ni nyingi sana ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wanazidi kuwapongeza Harmonize na Kajala kwenye mapenzi yao, japo watu wengi walizungumza maneno mengi sana kwamba penzi la Harmonize na Kajala ni penzi ambalo halitadumu, lakini tunaona kabisa bado wako pamoja na sasa hivi ni takriban miezi 3 ama 4 Harmonize na Kajala bado wapo kwenye mahusiano. Mwanamuziki Harmonize alitumia nguvu kubwa kweli kweli kumshawishi Kajala aweze kuingia kwenye mahusiano na yeye Harmonize. Kajala alishawishiwa na magari, Kajala alishawishiwa na pesa, na baadaye Kajala aliamua kukunjua moyo na akaingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize. Na sasa hivi tunaona bado wako pamoja. Kajala ametulia kwenye mahusiano na Harmonize, lakini pia mwanamuziki Harmonize na yeye ametulia kwenye mahusiano na Kajala. Nimeona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa John akiwa Mwanza, anasema kwamba kiukweli nampongeza mwanamuziki Harmonize kuingia kwenye mahusiano na bibie Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula. Nimeona kuna comment hapa ya mwanamama Wema Sepetu anasema kwamba nampenda sana Kajala kwa sababu ameruhusu moyo wake wote kumpokea mwanamuziki Harmonize, na sasa hivi mapenzi yao yanaonekana kabisa ni mapenzi ambayo kila mtu anaenjoy penzi la mwenzake. Kuna comment hapa ya Mbosso. Mbosso anasema kwamba kiukweli namkubali sana mwanamuziki Harmonize kwa kuonesha upendo wote kwa mwanamama Kajala, kwa sababu Kajala na yeye ametambua kabisa kwamba Harmonize anampenda kweli kweli. Comment ni nyingi sana ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wanazidi kumpongeza Kajala, lakini pia wanazidi kumpongeza Harmonize kwa haya mapenzi ambayo walionayo kwa sasa. Comment hapa ya jamaa anaitwa Bakari akiwa Singida anasema kwamba nampenda sana mwanamuziki Harmonize. Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na Harmonize muda mwingi anajiita Tembo, Harmonize anajiita Teacher, Harmonize anajiita mnyama poli, majina yote Harmonize anajiita. Nimeona kuna comment hapa ya Wolper, anasema kwamba kiukweli nampongeza Harmonize na Kajala kwenye mapenzi yao kwa sababu tumeona Vijana wengi wanaingia kwenye mahusiano lakini hawadumu. Ila kwa sasa Harmonize huenda akadumu kwenye penzi la Kajala kwa sababu siku ya kwanza kabisa ambayo Kajala alivishwa pete na Harmonize, Kajala alimwaga machozi. Ni jinsi gani Kajala alikuwa haamini kwamba Kajala yeye atakuja kuingia kwenye mahusiano na Harmonize. Nimeona hapa kuna jamaa anaitwa Juma. Kuna jamaa hapa anaitwa Juma. Juma anasema kwamba yuko Mbeya, anasema kwamba nampongeza Kajala na Harmonize kwa sababu wanapendana kweli kweli, na kama mnavyowaona hapo Kajala na Harmonize wako bize wanacheza game, na hapa ni nyumbani kabisa kwa Harmonize maeneo ya Salasala jijini Dar es Salaam. Hapa ndo Konde Village. Mapenzi ya Harmonize na Kajala yamekuwa ni mapenzi ambayo yanapongezwa kweli kweli. Hii ni dhahiri kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize anampenda Kajala, lakini pia Kajala anampenda Harmonize. Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba wanamuziki ama wasanii muda mwingi sana wasanii huwa hawadumu kwenye mahusiano, na ndio maana unaona kabisa kwamba mfano kama Diamondplatnumz Simba baba lao, Diamondplatnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye hajawahi kudumu kwenye mahusiano, na Harmonize mwenyewe amekuwa ni mwanamuziki ambaye hajawahi kudumu kwenye mahusiano. Harmonize amekuwa akiingia kwenye mahusiano anatoka. Harmonize amekuwa akiingia kwenye mahusiano na wadada wa kizungu anatoka. Harmonize ameamua atulie na huyu mwanamama Kajala, na watu wengi wanasema kwamba, na ukiangalia ni kwamba wadau mbalimbali na mashabiki wa mwanamuziki Harmonize wamekuwa wakimuomba Harmonize adumu na huyu mwanamama Kajala kwa sababu Kajala ni mwanamama ambaye ni mtu mzima na anajitambua. Kwa hiyo kijana ama mwanaume yoyote unapokuwa unaingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anajitambua inakuwa ni vizuri, kwa sababu tumeona vijana wengi wanabugi kuingia kwenye mahusiano, wadada wengi wanakosea kuingia kwenye mahusiano, lakini ukimwangalia Kajala anaonekana kabisa amepatia kuingia kwenye mahusiano na Harmonize, na ukimwangalia kabisa Harmonize anaonekana kabisa kwamba amepatia kuingia kwenye mahusiano na mwanamama Kajala, japo kumekuwa na maneno mengi sana. Wapo watu wengine ambao wanasema kwamba Kajala ni mzee, wengine wanasema kwamba Kajala ni bibi, Harmonize amebugi kuingia kwenye mahusiano na Kajala, Harmonize ni kijana mdogo, anatakiwa angetembea na mabinti wadogo. Ndio mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao kwamba vijana wengi wanalelewa. Na kuna jamaa anaitwa John akiwa Mbeya anasema kwamba kiukweli mimi hapo namuona Harmonize kama analelewa na Kajala. Umeona sasa, kuna wengine bado wanaona bado umeona sasa kuna wengine bado wanasema kwamba Harmonize analelewa kwa sababu Harmonize ni kijana mdogo sana kuingia kwenye mahusiano na mwanamama Kajala. Kuna jamaa anaitwa Ibla kutoka Singida anasema kwamba kiukweli kabisa kwa mtazamo wangu naona kabisa mwanamuziki Harmonize amepotea kuingia kwenye mahusiano na Kajala. Umeona eh? Naona hapa kuna comment hapa ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui anasema kwamba kiukweli nampongeza Harmonize kwa sababu Harmonize anaonekana kabisa sasa hivi ametulia na huyu mwanamama Kajala, na si kawaida ya Harmonize kutulia kwenye mahusiano kiasi hiki. Harmonize amekuwa anaingia kwenye mahusiano anatoka, Harmonize anaingia kwenye mahusiano anatoka, lakini kwenye penzi hili la Kajala Harmonize anaonekana kabisa yani kama amelishwa limbwata. Ukimchunguza vizuri Harmonize anaonekana kabisa kama ni mwanamuziki ambaye amelishwa limbwata na Harmonize, na ndio maana unaona kabisa hapo yani Harmonize afurukuti kabisa kwa Kajala. Japo sasa hivi pale Konde Gang kuna wasanii wamepunguzwa pale Konde Gang wasanii wameondolewa sasa hivi amebaki Ibra, na kama mnavyoona hapo.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.